Baba Levo alishachukua gari langu akaweka bondi.
Akaenda kucheza kamari.
Niko nimesafiri zangu Ulaya. Nilimwachia gari kipindi hicho nilikuwa na Mark X ile nyeusi. Nikaambia Baba Levo naenda Ulaya na kuachia gari ili siku narudi kutoka airport uje unipokee. Hamna shida, nikamwachia. Siku narudi tumewasiliana vizuri kabisa, naingia na ndege ya saa 2 usiku uje nikukute airport. Akaniambia utanikuta. Nimefika airport Baba Levo hayupo. Piga piga simu naye hazipokelewi. Nikaona basi bwana tu nichukue Uber nirudi nani taxi nirudi nyumbani. Kipindi hicho hata Uber ilikuwa bado. Nafika nyumbani namkuta Baba Levo kakaa sebleni anasubiri. Nikamwambia kwa nini uko pokea hizo simu zangu? Akaniambia mama, nina majuto mama. Nashindwa ningekwambia nini mamangu? Nikamwambia niambie gari liko wapi? Maana gari pale uani sikuliona. Akaniambia nimeweka gari bondi.
Gari ilikuwa ni gari aina gani?
Kaeka Mark X ile.
Enzi hizo za moto.
Enzi hizo.
Akaenda kuchukua shilingi ngapi?
Nikamwambia umeweka shilingi ngapi? 200,000. Nikamwambia Baba Levo kweli? Nikamwambia sasa tunafanya, akaniambia ni mwenye gari anataka tu tumpelekee 200,000 zake. Amini mwenye hela yake tumpelekee 200,000 zetu tuchukue gari yetu. Ikabidi twende usiku huo huo, nikaenda nikachukua gari yangu tukampa 200,000 tukarudi. Matukio Baba Levo ni mengi, anahitaji part 1, part 2 mpaka part 3.